Mwalimu Juma Mgunda ni kwa namna gani unajua tulikuwa na pressure kubwa sana Simba Sports Club. Wachezaji walikuwa wanahemea juu juu, hali ishakuwa tete. Sasa ulihitaji mwalimu kama Juma Mgunda kwa ajili ya kuwatuliza watu, kuwaambia wachezaji hii ni hali ya kawaida, tulizeni pressure, muendelee kufanya vizuri.
Ah, ustaarabu.
Mkikaa kwa pressure mna hatari ya kuharibu zaidi na pressure itakuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya mwana saikolojia Pep Guardiola, Juma Mgunda, na of course amefanya vizuri. Sasa hivi umeona wachezaji wametulia, anayepewa nafasi anacheza vizuri, na tumeona mwalimu Juma Mgunda anawaamini vijana. Tumemwona Balua katika mechi iliyopita amecheza vizuri, amefunga. Tumemwona Ladack Chasambi na amerejea kwenye kikosi, lakini vile vile tunamuona Karabaka, tunamuona Duchu anaingia anacheza, hizo Mwenda anaziba katikati fresh yani. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba mwalimu Juma Mgunda amekuja kutuliza mambo na sasa jahazi la mnyama linakwenda vizuri. Tukiangalia mechi zetu 8 za mwisho hizi tunapata kitu gani bora?
Benchika ni kama alikuwa anawasilibia hivi, kwa sababu alikuwa anaonekana usajili uliofanya kama mbovu, lakini Mgunda hapa anaonyesha kwamba vijana wamo.
Benchika ni mwalimu mzuri sana. Hatujaongea tangu ameondoka eh? Okay.
Hujasema kitu.
Sijasema kitu eh? Hii buku wacha niweke hapa.
Buku inarudi. Kwa
Mama aleti karanga zile. Tushtue kidogo.
kifurushi cha mama.
Kifurushe.
Una shughuli nacho?
Na nikitafuna hicho usinikalie karibu binti. Benchika ni mwalimu mwenye hadhi ya juu sana. Ni hatujaongea muda mrefu tangu dabi.
Tangu dabi
Ndio,
Au kuniona tena pale.
ulikimbia.
ulinikimbia pale.
Kula nyoya.
Ulinikimbia
Ulichelewa, mimi naondoa gari, wewe ndio unafika.
Umeacha plate number tu tunasoma EBR.
Mgeni wai pale. Tungetia maneno.
Tunasubiri message, semaji aseme lolote.
Tama lake mnipishe, eh?
Semaji aseme kwamba niko nyumbani msinitafute, kimya.
Bado. Mwalimu Benchika ni mwalimu wa kiwango cha hali ya juu sana. Na tangu hii Tanzania imepata uhuru, kabla ya mpira wa Tanzania umeanza kuchezwa tangu enzi za mkoloni. Sasa kuchukua zile enzi za mkoloni kujumlisha na hii tangu Tanzania imepata uhuru, hatujawahi kupata kocha mkubwa mithili ya Abdelhak Benchika. Ni mwalimu wa kiwango cha hali ya juu mno. Kumpata mwalimu yule ilikuwa ni kazi kubwa na kazi ngumu kweli kweli, ambayo ilifanywa na mwekezaji wetu na rais wa heshima Mohamed Dewji Tajiri. Sasa tukampata mwalimu Abdelhak Benchika akaanza kazi, na ndani ya muda mfupi amefanya kazi yake kwa ufanisi na ubora wa hali ya juu sana, na yapo mabadiliko makubwa ambayo ameyafanya. Bahati mbaya ni kwamba amelishwa maneno sana. Kuna neno moja alilishwa ya kwamba anasema wachezaji tangu ameanza kufundisha mpira wachezaji hajawahi kuona wachezaji wasiofundishika kama hawa tuliokuwa nao. Ni statement ya uongo, kwa sababu hiyo nukuu ilitolewa siku ya mechi ya dabi, na siku hiyo Benchika hakuzungumza na waandishi wa habari, alizungumza mwalimu Selemani Matola. Kwa hiyo watu wasiotutakia mema wakamlisha hayo maneno.
Semaji, mzigo wapi?
Mzigo umefika maridadi
Mzigo wenyewe kabisa.
mwenyewe huo.
Eh?
Karanga mbili na
Wote mkula watu.
mkula
Akukimbia semaji. Jamani, mkula wake.
amea timba.
Nani ameatimba huyo semaji? Nani ameatimba semaji?
Tulieni. Kwa hiyo Abdelhak Benchika ameifanya kazi yake ipasavyo kwa muda mfupi. Matatizo ya nje ya uwanja kwa upande wake ndio ambayo yakasitisha ndoa baina yake na Simba Sports Club, na haitakuwa busara kurudia sana, japo mabezo yamekuwa mengi, lakini hiyo ndio sababu ambayo imemwondoa Abdelhak Benchika Simba Sports Club, sababu ya kifamilia. Lakini wapo wengi ambao wanahoji na kuuliza kwamba kama mwalimu Benchika ana shida ya kifamilia, vipi kuhusiana na wasaidizi wake kwa maana ya Farid pamoja na Kamal Bojnani? Mkataba wa Abdelhak Benchika na Simba Sports Club ni kwamba unamwajiri yeye kama kocha mkuu, alafu yeye anakuja na wasaidizi wake. Kwa hiyo atakapoondoka for any reason, Anaondoka na wasaidizi wake. Wala sisi Simba Sports Club hatukuzungumza chochote na wasaidizi wake, na wala hatukuwa na mikataba na wasaidizi wake. Sisi tulizungumza na yeye, tukaingia mkataba na yeye, tukakubaliana yeye, na yeye akaja na watu wake. Na hii ndiyo modern football. Shida moja ni ushamba ambao tunao wa Tanzania, na hii ndiyo modern football inavyokwenda hivi sasa. Kocha anakuwa ni package, yani kama wewe Msabaha, yani ukitaka kwenda TV nyingine, kwa mfano Ahmed Ally TV, unasema nakuja na mpiga picha wangu. Hiyo ndiyo modern world. Na waelimisha watu mwelewe.
Sawa, semaji.
Hiyo ndiyo modern world inavyokwenda hivi sasa, kwamba wewe unaajiri kocha mkuu tu, unakubaliana na kocha mkuu tu, na kocha mkuu anakupa package yake, kwa maana anipa kiasi kadhaa. Kwa hiyo wewe utamlipa kocha mkuu, kocha mkuu atawalipa wasaidizi wake. Kwa hiyo anapoondoka kocha mkuu, anaondoka na watu wake, anaondoka na package yake. Ndivyo ilivyokuwa baina ya Simba Sports Club na mwalimu Abdelhak Benchikha. Kwa hiyo hakukuwa na namna yeyote ile ya wasaidizi wa Benchikha kubaki, kwa sababu hawakuwa na makubaliano na Simba Sports Club. Na hii Benchikha ameianza zamani. Ndio hapo kwenye ushamba anapozungumzia. Benchikha popote anapoenda anakwenda na wasaidizi wake wale wale, Farid Zemid pamoja na Kamal Bojnan, popote anapokwenda. Na anapokwenda popote anaondoka nao na anakwenda nao. Haijawahi kutokea tangu ameanza kufundisha mpira akaenda sehemu alafu saa kuondoka akawaacha wasaidizi wake. Kwa hiyo ningependa kuliweka hilo sawa sawa ili watu waelewe nini kimetokea ama nini kinaendelea ama nini kilikuwa nyuma ya pazia ya mwalimu Abdelhak Benchikha. Kwa hiyo mwalimu Abdelhak Benchikha baada ya kuondoka hawezi kuwaacha wasaidizi wake, anaondoka nao kwa sababu ndio sehemu ya makubaliano yetu.
Kibu D hajaonekana leo kwenye benchi. Ameenda kukamilisha dili au ile injury?
Kibu Denis aliumia katika mchezo dhidi ya Namungo na kila mmoja aliona, na mechi hii hajapata nafasi ya kucheza kwa sababu bado hajakaa sawa sawa. Kumekuwa na maneno mengi kuhusiana na Kibu D, Kibu Denis, Kibu Prosper.
Watu wameenda live jana.
Yeah. Kimsingi ni kwamba Kibu Denis ni mchezaji wetu na sisi Simba Sports Club ndio tunajua thamani ya Kibu Denis. Bahati mbaya mengi ambayo yamezungumzwa hajatoka mdomoni kwa Kibu Denis. Tafsiri yake ni kwamba watu wamemlisha maneno kwa lengo la kumchonganisha yeye na viongozi wake. Kibu Denis anamaliza mkataba mwishoni mwa msimu huu. Yaani mwezi wa 6 Kibu Denis atakuwa mchezaji huru. Simba Sports Club kwa kuwa tunamhitaji, tukafungua mazungumzo na Kibu Denis. Nani anaweza kamwacha Kibu Denis kwa ubora aliyokuwa nao Kibu Denis?